Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkari na dua pamoja na tafsiri za ndoto pamoja na nasaha mbalimbali za dini yetu ya Kiislamu. Alhamdulillah, leo ni siku ya Ijumaa na desturi zetu huwa tunakuwa na mada maalum kwa ajili ya tafsiri za ndoto kila Jumatano. Na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaletea mada moja adhimu na ni nzuri sana kila mmoja wetu kuielewa na kuweza kuifahamu. Kichwa cha habari kinasema ndoto hizi nne aoti isipokuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto hizi nne hawaoti isipokuwa ni wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanaweza kaota ndoto hizi nne. Zisikilize kwa makini ili uziangalie. Je, ulishawahi kuota? Je, unazo? Je, unazifahamu? Na kama ikikutokea ndoto kama hiyo, kitu gani ukifanye? Ndio leo tunakwenda kuziangalia kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulishawahi kuelezana katika vipindi vya nyuma vilivyopita kwamba ndoto ni nini, zipo za aina ngapi, kama mtu haoti ndoto afanyeje. Tulishaeleza katika darasa zetu za nyuma katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kama wewe ni mara ya kwanza leo unaangalia video zetu, ni kuombe tu subscribe, kwa sababu ukisubscribe utapata faida nyingi sana, na kila darasa ambalo tutakaoleta utakuwa wa mwanzo kupata darasa kama hilo. Hiyo ndio faida ya mtu ambaye amesubscribe katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kama desturi yetu, chaneli yetu ipo kwa ajili ya dua na adhkar pamoja na nasaha mbalimbali, hata muda mwingine na vipindi vya ndoto kila Jumatano kama leo, lakini vile vile na mawaidha mbalimbali kama unavyoona hivi sasa tunaandaa darasa mbalimbali kama hizo hutuba za Ijumaa mara nyingi za Shekhe wetu Lusaganya na kadhalika na kadhalika, na bado mashehe wengine tutawalika katika chaneli yetu hii. Ndugu yangu, leo tunakwenda kuziangalia ndoto ambazo hizi nne haoti isipokuwa mtu huyo ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaanza kuzileta, hebu tumswalie Mtume Muhammad mara moja, kisha baada hapo tuingie katika kuziangalia hizi ndoto nne. Tuseme tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Insha Allah tuingie sasa kuzieleza hizi nne ili kila mmoja aweze kuzielewa na aweze kuzijua. Ya mwanzo kabisa, al-awwal, ru'ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami. Ya mwanzo kabisa, ndoto ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi. Yani mtu amelala alafu akamuota kwamba kamuona Mtume katika usingizi. Kwa maelezo yake mwenyewe Mtume Muhammad anasema, man raani fil manami faqad raani haqa. Anasema yoyote mwenye kuniona katika usingizi basi kwa hakika ameniona kweli, kwa sababu sheitani hawezi kabisa kujifananisha na mimi. Kwa hiyo atakayeniona katika usingizi kwa hakika mtu huyo ameniona kweli. Nini maana yake au nini kwa mtu, faida gani anaipata kwa mtu ambaye amelala alafu akamuona Mtume Muhammad katika usingizi? Hii ya kwanza, mtu huyu anaonyesha kwamba ni mtu mwema, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haoti mtu kumuona mtume isipokuwa mtu huyu anakuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo faida ya kwanza, mtu huyu ni mtu mwema na ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Lakini faida ya pili kwa mtu ambaye atakayepata ndoto kama hii, atapendwa sana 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 na watu, yani sana sana na watu. Na insha Allah mtu huyu achilia mbali kupendwa na watu, atakuwa anaheshimika sana katika dunia hii kwa mtu ambaye atakayepata ndoto hii. Mtu ambaye atakayepata hii sasa, akiamka asubuhi afanye kazi moja, amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amswalie mara 100. Yaani ukimuota mtume katika usingizi, basi ukiamka mswalie mtume mara 100. Lakini tafsiri yake mtu huyu atapendwa sana, Jina lake litatajwa sana, ataheshimika sana kwa mtu mwenye kuota ndoto kama hii ya kumuona Mtume Muhammad katika usingizi. Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa, mwenye kuniona katika usingizi basi mtu huyo kwa hakika ameniona kweli, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na mimi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ru'ya taira wal hayawanat wal hayawanati wal hayawana wal hayawati wal hawayanati wadawabu al-ardhi tukallimuka fil manami. Ya pili ni ndoto ya mtu akawa anaona ndege, wanyama na wadudu watembeao chini, tukallimuka fil manami, wadudu hao wanakusemesha katika usingizi. Yani ukaona ndege, ukaona wanyama na ukaona wadudu wanakusemesha katika usingizi. Basi ndoto hii huwa haoti isipokuwa anaota ndoto hiyo anakuwa mtu wa kheri. Alafu mtu mwenye kuota ndoto kama hii atakuwa na cheo kikubwa, atakuwa mfalme, atakuwa na hadhi na atakuwa na mamlaka kwa mtu ambaye mwenye kuota ndoto hii. Kwa hiyo ikikujia hii, jitahidi sana soma Suratu Namli kama unaifahamu. Na ushahidi wa haya kwamba mtu akiota hii inakuwa hivi, tazama ndani ya Qur'ani katika Surati Namli pale iliposema watafakada taira faqala ma ari la ara hudhudu, watafakada taira faqala mali la ara alhudhud. Pale Nabii Suleiman alayhi salam alipokuwa anakagua majeshi yake ya ndege, hakumuona yule ndege mdogo ambaye ni hudhudi. Hakumuona hudhudi, akasema yuko wapi hapa hudhudi? Famakatha ghaira ba'id, kidogo tu akupita muda mrefu hudhudi akawa amerudi kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Faqala, akamwambia ahatu bima lam tuhitubi wajituka min saba'i min naba'in yaqin. Ndege akamwambia Nabii Suleiman, bwana, mimi nimetoka katika nchi ya Saba na nimekujia na habari ya kweli. Akawa anamsemesha, anasema naye ndege hivi. Lakini achilia mbali ndege, wakati Nabii Suleiman anatembea na majeshi yake, hata idha ata wala wadi namli, mpaka alipokaribia katika, alipokuwa anapita katika bonde la wadudu chungu, qalat namli, akasema mdudu chungu kuambia wenzio kwamba waingie katika mashimo yao. Kwa hiyo Suleiman alayhi salam akawa anamsikia yule ndege, yule mdudu anazungumza. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo unaongea na wanyama, unaongea na wadudu, ni ndoto ambayo inabashiri kwamba mtu utakuwa mfalme, utakuwa na nguvu kubwa, utakuwa na hadhi kubwa, utakuwa na mamlaka sana. Ukiamka asubuhi, basi soma Suratu Namli kama unaifahamu, isome angalau mara moja hiyo Suratu Namli. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ya pili. Ya tatu, man raa, mwenye kuona katika usingizi au kuota katika usingizi, taqraa alqur'ani fil manami, akawa anasoma Qur'ani katika usingizi, maana kalala alafu akawa anasoma Qur'ani. Basi ukiota ndoto hii, shekhe wangu, wallahi ladhim, utakuwa ni mtu tajiri. Yani mtu mwenye kulala akaota anasoma Qur'ani atakuwa tajiri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na maradhi, atamuepusha na maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia siha njema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtu huyo kuwa mbali na mashaitani, yani mashaitani, wachawi, mahasidi watakuwa wanamuogopa sana mtu mwenye kuota anasoma Qur'ani. Cha msingi mtu huyu akistuka katika usingizi wake, basi asome sura yote ambayo anaifahamu katika Qur'ani. Hii ni ndoto ya tatu. Ya nne, antara fil manami, antara nafsika fil manami annaka tas'ada ila samai, mwenye kuota katika ndoto kwamba anapanda kwenda wapi? Mbinguni. Anakaota alafu anapanda kwenda, anapaa kwenda, anapanda kwenda mbinguni. Kuna kupaa alafu kuna kupanda. Sasa yeye akaota anapanda na kwenda wapi? Mbinguni. Alafu kule akawa anaona nyota, akawa anaona mwezi na nini, akawa anaona vitu kama hivyo. Wallahi ladhimu, hii kama inakujia sema alhamdulillah, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ukiota hii utakuwa na heshima, utakuwa na hadhi, utakuwa na mali sana, yani utamiliki mali nyingi sana. Na ndugu zako, jamaa zako wanaokuzunguka watakuheshimu sana, jamii itakuheshimu sana, utakuwa ni mtu mwenye nafasi kubwa tu katika hii dunia. Yani kwa maana kwamba nafasi ya kimali, utakuwa na uwezo, utakuwa yani tuseme tu unaweza ukawa na vitu mpaka ukawa unawaajiri watu wengine kuwatuma katika vile vitu vyako ukiota hii. Na hii ni pale Kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, idh qala Yusuf al abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Pale Nabii Yusuf alimwambia baba yake kwamba kwa hakika nimeona nyota 11 na jua na mwezi vina nisujudia. Baba yake akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala khiwatika, hiyo ndoto usiwahadithie ndugu zako, fayakidu laka kaida, kwa ndoto kufanyia vitimbi na hasda. Ina maana Yusuf aliona nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Nini maana yake? Maana yake ndugu zake wale 11, jua na mwezi, baba yake na mama yake, kwamba yeye atakuwa mkubwa, atakuwa na hadhi ambao wote watakuwa wako chini yake. Ndio maana yake shehe. Kwa hiyo mtu atakayeota ndoto kama hii, kaona mwezi akapaa juu mbinguni, akaona mwezi, jua, nini, basi ndoto ambayo inabashiri hadhi kubwa sana, inabashiri kwamba mtu atakuwa na nafasi kubwa sana, inabashiri mtu huyo kwamba atakuwa na hulwa katika hii dunia. Lakini hizi narudia, hizi huwa haoti mtu wa kawaida. Akiota ndoto mtu kama hii, basi mtu huyo ana hadhi kubwa sana, ni mtu ambaye alhamdulillah maisha yake yatabadilika na atakuwa na uwezo mkubwa sana. Inshallah tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho cha tafsiri za ndoto ambazo hizi tutakuwa tunaleta kila siku ya Jumatano. Ikifika Jumatano basi inshallah unakuwa hapa kwa ajili ya kupata darasa kama hizi za tafsiri za ndoto. Walillahi alhamdu. Kama una maswali yako unaweza ukacomment hapo chini maswali yako, nitayapitia leo na nitakuwa nayangalia na kuyajibu vile vile. Lakini kama una maswali yale asili ya faragha, basi namba unaiona hapo kwenye dashboard hiyo ndio namba yangu ambayo ni 0793 052 052. Ukipiga namba hiyo kwa hiyo WhatsApp au kutuma message, basi message yako hiyo itajibiwa huko huko katika WhatsApp inshallah. Tukutane katika kipindi kijacho. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.